Naomba, kuna watu wamezungumza kidogo na mimi naomba nichangie kidogo kuhusu swala hili la makinikia, swala la madini. Naomba tujiulize, tatizo kubwa, adui yetu ni nani? Adui yetu ni mwekezaji? Adui yetu ni sheria zetu? Adui yetu ni nani? Mheshimiwa Mwenyekiti, adui yetu ni sheria tulizozitunga, sheria za madini, sheria za rasilimali zetu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini adui namba mbili ni yule aliyetunga sheria hizi ambayo ni serikali yetu hii, serikali ya Chama cha Mapinduzi. Hii ndio iliyotunga sheria hizi, mwenyekiti. Huyu ndio adui. Leo ziko sheria mbalimbali na kuna watu hawasomi, mwenyekiti. Naomba niseme tu kwamba kuna watu ambao hawasomi. Ziko sheria za madini, nayo sheria ya madini hapa ya mwaka 97. Mwaka 97 kulikuwa na sheria mbili ambazo zilifanywa marekebisho. Iko sheria ya mwaka 97 ya madini ambayo hii sheria ni ya uwekezaji kwenye madini, lakini kuna sheria nyingine ya madini ya mwaka 97 ambayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, hii sheria ilifuta kodi kwa wawekezaji wa madini. Leo serikali imeamua kufuta kodi kwa wawekezaji wa madini, inawatwisha mzigo wa Tanzania maskini. Hii sio sahihi kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na leo madini yetu tunapata mrabaha wa 4%. Kuna watu walishangilia. Leo nashangaa hata kuona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wale aliowaita wezi anawaita Ikulu, anasema hawa jamaa ni jasiri sana. Leo ni wezi wamekuwa jasiri, anasema ni wanaume. Lakini kuna wenzetu wabunge wako humu ndani, wakina Ngeleja na wengine wakina Chenge na wengine, wamesema wasisafiri, hawa watu wamezuiliwa pasipoti zao kusafiri yani. Sasa leo anakuja mtu ambaye ulisema ni mwizi, unasema ni mwanaume. Kumbe ukiibia taifa hili, kama wewe ni mwekezaji kutoka nje, ukiiba wewe ni mwanaume kumbe.